Muda, siku nyingine, wakati mwingine na mchezo mwingine. Kumbuka kwamba tunaumaliza mwaka na kwa Azam TV imekuwa na kawaida hasa kupitia product yake ya Vitasa kumaliza mwaka, hasa ile siku ya tarehe 26 Boxing Day kuwa na pambano la ngumi. Na tarehe 26 hiyo kutakuwa na pambano la kukata na shoka yenye mchanganyiko ambayo itafanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza, yakiwa yameandaliwa na Peak Time Promotion ambayo iko chini ya Meja Selemani Semunyu. Hapa nina baadhi ya mabondia ambao watakuwepo usiku huo, ambao Twaha Kiduku atakuwa anamkaribisha Sebigia kutoka kule Uganda katika mchezo ambao utakuwa ni wa kumwangalia tena Twa baada ya kupoteza pambano lake dhidi ya bondia machachari kutoka nchini Afrika Kusini. Leo hii sasa kwa kuanza kipindi wanasema kwamba haki yao wape, na hii wiki bado tulikuwa tunazungumzia mambo ya kupinga vita ukatili kwa wanawake, na hapa ninaye Jesca Mfinanga ambaye yuko na kocha msaidizi wa jimu yake Bwana Saidi Upinde. Jesca yeye atakuwa anaonyesha uwezo wake au anataka kuonyesha kwamba japokuwa mimi ni mzaliwa wa Chuga, Chuga waniwezi katika uzito huo. Atakutana na mwanadada wa Chuga Sarah Alex. Jesca, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yako vipi?
Mambo yako poa, maandalizi yanaendelea kama unavyoona.
Unajua kitu kimoja ninachokusifia wewe, tumeshakaa pamoja na katika wanawake wote wa boxing wewe ndio ulikaa na ukafanya comment vizuri, ukaichambua ngumi kisawasawa. Kwa ndo unarudi kutoka Dubai eh?
Ndio. Ndio.
Sasa vipi ukija kuchambuliwa na wewe? Hivi ukiwa unachambuliwa unasikiaje pale baada ya ngumi? Watu wamekuchambua chambua pale.
Najisikia sio vizuri, inabidi nikaze ili hata kwenye uchambuzi uende vizuri.
Ndio.
So nichambuliwe afu nionyeshe vibaya, mchezo mbaya, kwa sababu mimi mwenyewe niliwachambua wenzangu na wengi walishinda. Kwa hiyo na mimi ili nionyeshe na mimi ni mkali, na pia yani kwenye kila sekta, na kitu ambacho nilikuwa nakifanya siku ya wanawake kilikuwa ni kitu ambacho kweli nakijua, ndo maana nilikuwa nachambua vizuri kama unavyosema.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi huo uchambuzi wangu nikaonyeshe juu ya ringi jinsi nilivyokuwa nachambua.
Safi kabisa. Naam. Saidi, karibu. Najua mara yako ya kwanza Azam TV hapa. Karibu sana.
Na mimi bwana nashukuru sana.
Mambo yanaenda vizuri.
Nashukuru Mungu kabisa.
Unajua nikiangalia katika mabadiliko ya dunia sasa hivi, nimefurahi kwanza kuona mtu ambaye ana train yuko katika umri wako. Sio mtu ambaye namuona ulingoni kabisa moja kwa moja.
Kabisa.
Yaani kwamba umechagua kwamba na mimi sasa nitaanza kutrain.
Kabisa. Ya, unajua kila mtu anakuwa ana kitu ambacho anakifurahia kufanya zaidi. Sio kama ngumi sifanyi, nafanya, lakini pia na feel good ninapokuwa najifunza namna ya kutrain mtu, maandalizi kabla ya pambano na baada ya pambano na katika pambano lenyewe kabisa. Kwa hiyo binafsi I feel proud sana ninapokuwa nasimamia mtu akiwa anajiandaa na pambano, namsimamia kwenye pad, namsimamia kwenye vitu kama vingi, kwenye kama kuendea kwenye masuala mazima ya kujiandaa. So najisikia safi kabisa.
Uko vizuri kabisa. Wewe mwenyewe tukiupindua mwaka tutakuona ulingoni.
Kabisa. Hiyo kabisa, na nia ipo, mambo yanaandaliwa kabisa. Kwa hiyo inshallah, kwa panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu mtaniona na kila kitu kitakuwa vizuri kabisa na imani.
Naam.
Yeah.
Jesca, kwanza nirudi katika hili kwa ajili ya kufahamisha watazamaji ambao hawakufuatilii.
Ndio.
Kuna muda mrefu sana ulikuwa nje ya ulingo, na mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nakutafuta kuuliza vipi ngumi imefika mwisho wake, sikuoni.
Ndio.
Na ukanipa mastaajabu makubwa baada ya kukuona umeweza kupata ushindi kule Dubai.
Ndio.
Kupumzika kwako, kupotea kwako na kurejea kwako, tutakwenda kuangalia utofauti gani?
Kiufupi kweli nilikuwa nje ya ulingo muda mrefu, lakini nachoshukuru Mungu nilikuwa nafanya mazoezi na kuna vitu vingi nilikuwa navirekebisha. Kutokuonekana ulingoni muda mrefu ni kutokana na kutokupata nafasi, kwa sababu muda ambao promoter alikuwa ananitafuta kuna kipindi nilikuwa naumwa, sikuwa sawa kiafya. Kwa hiyo ndio ilichangia. Kwa hiyo muda ambao promoter ananitafuta nilikuwa siko sawa kiafya. Kwa hiyo ikapelekea mapambano kama mawili matatu kuyakosa, ndio maana nikawa sionekani ulingoni. Lakini kwa wanaonijua, wanaonifuatilia kwenye akaunti zangu walikuwa wanaona nikiposti niko mazoezini, na kwa sasa kiufupi nimebadilika sana, na kuna vitu ambavyo bado nazidi kuvibadilisha, ili huwaga mimi napenda sana nikipanda ulingoni nicheze mchezo tofauti na pambano ambalo nilicheza nyuma. Ndio kitu ambacho napenda, Ili hata mtu akiniona aseme kweli huyu ana nia ya kufika mbali au ana nia ya kufanya kitu fulani. Nia sio vita sana, ila nia ni kuwa mshindi. Kwa hiyo naamini kwamba hata pambano hili kuna vitu vingi watu wataviona vya tofauti kwangu mimi. Vingi sana. Ndio maana hata nilivyoambiwa nicheze na Sarah Alex nikakubali mwenyewe kwa moyo, yani sio kwamba kwa sababu mpaka na sign hilo pambano ina maana mimi mwenyewe nimekubali na najua kitu gani ambacho nakifanya. Sababu nyuma ya pazia ningeweza hata kukataa, kwani kuna mtu angejua?
Yeah.
Hakuna ambaye angejua. Lakini mimi mwenyewe nimekubali na nimeona pia Sarah ni bondia mzuri, anakuja kwa kasi, atanipa challenge.
Yeah.
Nikiangalia ni wa kimo changu mimi, kila kitu, kuna vitu vingi ambavyo anavifanya na mimi ninavyo. Kwa nikaona huu mchezo utakuwa mzuri sana. Hata mwenyewe promoter aliyoandaa pambano aliona hii mechi itakuwa nzuri, kama anavyosema wanyama wanarudi mjini. Kwa aliona mnyama wa kwanza kurudi mjini ni mimi. Baada ya muda mrefu sana kurudi kwenye maficho yangu huko mbugani, nilivyokuwa mbugani, sasa nimeamua kutoka mjini. Kwa hiyo sasa nakuja mjini kufanya nini? Inabidi watu wakae tayari, wasubiri huyu tembo anayekuja kutoka mbuga za Serengeti huko, afu amekuja Dar es Salaam, afu anafikia pale Posta. Je, ataweza kumudu kukaa hapo mjini Posta kwenye macho ya watu?
Yeah.
Na wakati watu wanavyojua kwamba tembo ni mtu ambaye anakaa sehemu ambazo zilizojificha.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mi ya kwangu machache ndo hayo.
Wow, confidence naipenda sana ya Jesca katika kuongea, lakini nafahamu kwamba jopo la makocha lina vitu ambavyo vimevitengeneza.
Yeah.
Nafahamu kuna vitu ambavyo huwa vinatoka, vinaweza vikazungumzwa na kuna vitu ambavyo vizungumzwa.
Yeah.
Sasa twende tu kwenye vile vya msingi, maandalizi yake toka baada ya kurejea ulingoni yako vipi?
Yeah.
Sparring zake zinaendaje? Pumzi yake iko vipi sasa hivi?
Kwanza kabisa Jesca huyu ni bondia. Na si tu bondia kusema kwenye magazeti bana bondia mtu fulani, Jesca ni bondia kwa sababu ukiona mpaka mtoto wa kike anapambana na wanaume zaidi ya 5 6 gym, alafu mtoto wa kike ni peke yake, huo ni moyo, na moyo wenyewe sio moyo, yani ni moyo mkubwa sana wa kustahimili ngumi za wanaume. Kwa hiyo huyu ni bondia, na kwa haraka haraka tu kwenye kuliandaa hili pambano, kifupi sisi tunajiandaa hiyo usiku hiyo mchana, kwa kipindi hiki cha mvua sisi tuna train hadi kwenye mvua. Yaani sio kwamba sio mvua inyeshe mkimbie, tuna train kwenye mvua, mvua ikikatika tunaendelea. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya mazoezi na tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kwenye mchezo ambao utakuwa unacheza tarehe 26 na Sarah Alex ataonyesha mchezo mzuri sana. Mimi nawaahidi. Na pia mkae mkatulia, msubirie mchezo mzuri kutoka kwake, kwa sababu anafanya sana mazoezi, ana nia, anajituma, unajua. Alafu pia anapenda kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo mimi sitaki nizungumze mengi, watu tumkae msubirie kuona burudani kutoka kwa bondia Mfinanga.
Okay, kwa hiyo tukienda katika basic hapo tarehe 26 tunahesabu wiki kadhaa hapa kabla ya pambano. Maeneo ya msingi yote ameshamaliza ya kujiandaa kwa fight hiyo, na bila shaka nyinyi kama camp pia mmeweza kama camp nyingine ambavyo imekuwa ikimwangalia Jesca, na nyinyi pia mmemwangalia Sarah Alex, jinsi ambavyo anapigana, jinsi ambavyo pambano lake la mwisho alivyobadilika, na mchezo mzuri ambao anaucheza sasa hivi.
Yeah. Yeah. Kabisa, kabisa. Kabisa. Sarah Alex ni bondia mzuri, anacheza vizuri sana. Ila unajua unapokuwa unakiangalia kitu lazima kama mwalimu huwa na jicho la mbele zaidi kujua okay, huyu anacheza hivi na mimi bondia yangu inabidi acheze hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi na imani kwa sababu huyu naye Sarah Alex anamjua vizuri, anajua kabisa huyu anacheza hivi. Kuna game nzuri sana inakuja. Sio nzuri tu, yani nzuri sana inakuja kwa wanawake, na mimi naamini ndio watakuwa watatoa ile ushawishi kwa wanawake wengine wafanye huu mchezo wa boxing, sababu sio huu ni mchezo wa boxing, ni fursa, ni ajira, ni maisha, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna mchezo mzuri, na bondia tunavyozidi kumsuka hizi wiki moja iliyobaki na siku kadhaa ataendelea kuwa vizuri. Tumombe tu Mwenyezi Mungu awamshe vizuri, wawe na afya bora, wawe kabisa katika hali ya kupambana, kufight, kutafuta tonge. Inshallah kila kitu kitakaa vizuri kabisa.
Well, kabla sijazungumzia, najua kwamba wote mnatoka Arusha, wewe na Sarah.
Ndio.
Nyumbani kabisa ni Arusha. Sijui kama mmefahamiana kabla au mlishawahi kufanya mazoezi kabla.
Kiukweli mimi na Sarah ni kama marafiki tu. Huwa mimi kama mimi Mfinanga nikijizungumzia mimi ni mtu ambaye napenda mabondia wenzangu wa kike, haijalishi nimeshawahi kupigana naye au sijawahi kupigana naye. Huwa hata bondia mwenzangu akiwa na mechi, mimi lazima nimpe support. Mara mwisho mimi kuongea na Sarah alikuwa kwenye mechi yake hii na Tatiana.
Okay.
Nilimpigia mpaka video call, nikawa namtakia ushindi, na mara nyingi sana nilikuwa kuna vitu nilikuwa namuelekeza, namwambia ili ufanye hivi, fanye hivi, wewe nakuaminia, nikawa nampa ule moyo.
Yaani ni mtu ambaye nasupport sana mabondia wenzangu. Kwa hiyo waga sijali kwamba hata ikitokea siku tumepigana, na mimi huu ni mchezo tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi mwenyewe namkubali na huwaga nampa support sana kimaongezi, na ni mtu ambaye naongea naye sana. Yaani kati ya mabondia ambao naongea nao wa kike ni Sarah Alex, naongea naye sana. Kwa hiyo yani sijui niseme vipi. Kwa hiyo ni kwa sababu nimepata fight sasa hivi, nimesitisha yale maongezi, na mimi nimeamua mwenyewe, nimetoka kabisa, siko kwenye mtandao wowote sasa hivi, hata watu wakinitafuta wanipati.
Kweli sikuoni wewe na Felice Mashauri, siwezi kuona. Maana wewe na Felice huwa nakuta post mara mko Mlimani City nje mnapiga ngumi hewa zile.
Ndio.
Sijawaona kwamba mko kwenye starehe. Yaani nawaona mkiwa katika mazoezi. Mara nyingi sana mnaposti picha mkiwa mnajiandaa, yani mpaka wakati mwingine najiuliza hawa wanafanya mazoezi kila siku, mbona sioni nani kwenye mechi?
Ni kweli mimi na Felice ni watu ambao tulikuwa tunafanya mazoezi kila siku, ila ni nafasi tu. Siwezi kulaumu sana kwa sababu mabondia tuko wengi. Inaweza leo ikawa bahati yangu, kesho ikawa mtu fulani. Kwa hiyo huwaga mimi kitu ambacho sijawahi kukililia sana ni mechi. Ndio maana naweza nikakaa muda mrefu bila kupigana na nikaona tu ni kitu cha kawaida.
Lakini nini kinatokea?
Ila
Kwa sababu tukiangalia, na hili swali pia nitakuuliza Saidi.
Ndio.
Tukiangalia katika ngumi, kwa mfano kwa wanaume unaweza kumaliza mwaka mzima ni mabondia karibia wale wale wanarudi, na wale ambao labda na wale ambao wanakuwa wanaonyesha kiwango kizuri ndio mapromota wengi wanakuwa wanawataka. Nyinyi mnacheza na naona kuna mabondia ambao mnacheza kiwango vizuri, wewe Felice na nani, lakini mbona inatupa tunachukua muda sana kuwaona. Yaani kwa upande huu wa ngumi za wanawake, kwa nini wale ambao wanacheza vizuri wamekuwa wajirudii sana?
Kiufupi naomba nijiongelee kwa upande wangu mimi. Mara nyingi sana mimi inanikosti kwenye upande wa maslahi. Huwa sipendi sana kujitoa muhanga kwenye hii kazi kwa sababu naamini ngumi ndo ni kazi yangu. Alafu ngumi kwanza imenipa vitu vingi sana. Yani kwangu mimi ina faida nyingi sana. Imenipa faida nyingi sana. Kwa hiyo huwaga napenda sana kuheshimu na kuifanya ni moja ya kazi zangu na ni moja ya kama kioo ambacho najiangalia kila siku. Kwa hiyo napopata mechi promoter tunavyoshindwa kufikia mwafaka kwenye masuala ya pesa, huwaga mimi na cancel hiyo fight bila kujali kwamba nimecheza muda mrefu au sijacheza. Huwa niko sana naangalia sana maslahi kwa sababu imeshatokea unaenda kwenye mechi unapewa pesa ndogo. Mabondia wako wengi wanazungumza wanapewa kipato kidogo ehe.
Na wewe umo katika wale wa kukopwa wale.
Sasa unakuta kuna mechi pia nimeshacheza mwaka huu, si samani kidogo sitomtaja promoter, siwezi na wala sitotaja ni mechi nilicheza wapi, ila ni mechi ambayo nilicheza mwaka huu.
Sawa, ni kawaida hiyo.
Iliniumiza sana mpaka nilifikiria mpaka niache ngumi kwa sababu nilisainishwa mkataba wa pesa kiasi fulani nikaenda kucheza. Siku ya mechi ile ambayo ndo natakiwa leo nicheze, leo jioni natakiwa nipande kwenye ringi, naletewa mkataba mpya, naambiwa saini mkataba utacheza kwa hela hii, afu hela imepunguzwa nyingi zaidi ya ile ambayo nilikuwa nimesaini.
Mkubaliana.
Nilipokuja kuuliza nikasema mbona mkataba nao, wakaniambia si mbona hatuna mkataba. Yaani wakanikana. Hawana mkataba na mimi wala sikusainishwa. Ikabidi sasa niombe nimpigie yule ambaye alinisainisha mkataba, kumpigia yule akaniambia mimi mbona sikujui. Na ni mtu ambaye ananijua kabisa na ni kiongozi. Sikujui na mkataba na wewe sina. Nikawapigia wale waandishi wa habari ambao walikuwa wanatupiga picha wakati nikiwa na saini mkataba.
Msana mkataba.
Pia nao wakanikana. Nikajua huku kuna mchezo umechezeka na huyu ameshawapanga hao wote. Kwa hiyo nilichukia na nikasema mpaka leo kwenye moyo wangu nimekunja, sitokaa nicheze pambano lake. Kwa hiyo nikasema kuanzia sasa inabidi mimi nijitambue. Nisiwe kama hivi watu wanavyolalamika, umaarufu unatangulia kabla ya kipato. Inakuwa shida sana. Mtaani watu wanajua, wakikuona kwenye TV wanajua mimi Mfinanga nina pesa. Nashindwa hata yani wanangu wanapita, yani hata kumuungia mtu hata pesa ya maji ya kunywa nashindwa.
Yeah.
Lakini mtu anaamini, anakushabikia, ni shabiki yako, afu anakuamini. Yaani ile kitu inaniumiza sana. Kwa hiyo ndo maana napenda sana kwa sasa nijitambue kwamba ukiona Jesca Mfinanga anapanda ulingoni, ujue yuko sawa kuanzia promoter na yeye wamekubaliana na ni mzigo umewekwa pale, ndo maana amepanda ulingoni. Kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine.
Kwa Meja Semunyu hana baya. Mambo mpaka sasa hivi yamekaa vizuri kabisa.
Mimi na yeye tumeelewana vizuri na mambo yamekaa vizuri, ndo maana unaniona niko hapa.
Watu wa kaskazini hawachagi hela bwana, hela ikikaa sasa hivi.
Mimi niko kimaokoto zaidi. Kwa
Saidi, bondia kwa kisaikolojia yuko vizuri na anaona kila kitu chake tena, yani sasa hivi concentration yake ipo katika ngumi, sio katika maslahi kama ambavyo tunafahamu tasnia ya ngumi imekuwa na matatizo haya siku hadi siku, haya yanajitokeza.
Naam. Yeah. Kabisa. Yeah.
Lakini tukiangalia kwa upande mwingine ni kwamba kutengeneza rekodi, kutengeneza jina ni kitu kingine ambacho kinaweza kukuvusha kimaslahi zaidi ya yale ambayo unayapata hapa. Sasa kwa Jesca nyinyi mmeshamwandaa kwa asilimia hizo, lakini pambano hili linakuja Azam TV, ambapo hata ukipigwa ukadanganya hujapigwa, unajua siku hizi nyumbani wanajua sana
Ndio hiyo, yani kuna makocha wengi sana nyumbani kuliko hata pale wenyewe.
ndio
Alafu mna group lenu lile la boxing lile ambalo wapo akina Isa Koba Kimanga, sijui akina Ngedere,
Bana. Wengi, yani wengi sana, wengi.
kina Santana.
Inakuwaga mada tu pale, inakuwaga mada afu kila mtu anashuka chini bana.
Santana, kila mtu ni kiongozi wa chama na nini. Lakini sasa ukiachana na haya mambo ya mtandao, huu ni ukweli wenyewe, reality yenyewe ni kwamba mnapanda ulingoni kwenda
Yeah.
Yeah.
kutengeneza rekodi ambayo ipo hapa. Malengo sasa, najua kwamba kuna viongozi na nani, malengo yenu mlioweka katika gym yenu kwa mabondia wenu, kwa sababu kuna wengine hawapati nafasi ya kutoka, nafasi ndio nyingine hiyo hapo.
Yeah.
Ina maana kwamba bondia akitoka watu wataangalia ni gym gani na watu watatupia jicho kwenda kuangalia hapo.
Yeah, sure. Yeah.
Malengo mlioweka sasa kwa Jesca baada ya pambano hili,
Kwanza kabisa mimi niseme kitu kimoja. Sisi kama management au Fair Heroes wenyewe tunasema Jesca tumekaa naye muda mrefu kidogo kabla hata kupata fight. Kwa hiyo kwenye zile vitu ambavyo vilikuwa vimetokea hapo nyuma kabla hatukuwa naye tumeviangalia zaidi kabla kupata hii fight ambayo tunaenda kupigana. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wengi wanapitia changamoto, wanapitia mambo mengi. Yaani inakosekana kuwa na mtu ambaye anaweza kasimama na wewe kuangalia wewe kama bondia unatakiwa kufika sehemu fulani. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi naamini kwanza sasa hivi kwa upande wake yeye, na kwa sababu tumekaa tumeangalia tumeona kabisa bana huyu kuna haja ya kumsimamia na kuna haja kabisa ya kustand, yani kustandia kabisa kila kitu chake ambacho kinatakiwa afanye. Yeye anatakiwa awaze kupigana. Haya mambo mengine haya atuachie sisi. Itakapoharibika yeye atufuate sisi. Sasa sio kwamba yeye sasa atoke hapa amfuate nani amfuate nani, itakuwa sio kitu kizuri.
anza kuhangaika.
Kwa hiyo nimtoe hofu, na pia kama management, kama watu ambao tunakaa tunaangalia sisi baada ya hii fight tuna malengo makubwa na focus zaidi kutoboa mbele zaidi, yani focus kubwa zaidi kutoboa mbali zaidi, yani tuvuke mipaka ya Tanzania. Hiyo ni focus kubwa, kwa sababu tunaamini kama bondia yuko vizuri, kama bondia ana perform, bondia analindwa, bondia anaangaliwa vizuri, kwa nini asifanye vizuri? Kwa nini? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaangalia tunasema kabisa iko haja baada ya kumaliza hili, Mungu akajalia tumefanya vizuri, tutamwona Jesca anafanya vizuri zaidi. Yeah.
Jesca, kwa neno la ushawishi sasa hapa, mwishoni kabisa hapa tarehe 26, unajua Mchaga au mtu wa kaskazini Christmas asipoenda nyumbani waga issue, kisusio kile kwenda kuchinjiwa kule kuna kwa muda, lakini unahakikishia nini mashabiki wako Jesca Mfinanga, na kwamba kwa nini waje kukuangalia Jesca katika pambano lako hilo?
Kwanza kabisa mimi nawashawishi Wachaga wote, watu wa kanda ya kaskazini, Wapare, kwa sababu mimi nimelelewa huko, nimezaliwa Rombo huko, nimeishi sana na watu wa Kenya, nimeishi na Wachaga, nimeishi na Wapare, na baadhi yao hata sasa hivi wananiangalia na wananikubali sana, na kitendo cha kukaa muda mrefu bila kupigana kimenipa shida sana, kwa sababu wananipigia sana simu. Unajua watu ambao wako kanda ya kaskazini wanaamini wakikuona kwenye TV ndo yani mpaka wakuona unapigana uonyeshwe Azam ndo wanaamini umepigana. Sababu kuna pambano moja nimecheza, lakini alikuwa live Azam, ila watu wanajua sijaonekana muda mrefu, lakini lilionyeshwa TV zingine ambao nilicheza Dodoma mwezi wa 4 na nilifanya mchezo mzuri sana, ila watu wakuniona, wao walikuwa wanasubiri Azam TV ionyeshe ndo wanione.
Pengine yeah.
Kwa hiyo sasa naamini kwa sababu wao wanapenda Azam, wanione Azam. Kwa hiyo waje kwa wingi, washawishike, kwa sababu wao wenyewe wanaamini mimi sitowaangusha. Sababu nilianza kuwaonyesha mchezo mzuri baada ya kucheza na Lulu Kayage. Kwa kile kitu walikipenda, wakaanza kunifuatilia wengi. Nina mashabiki kila kona ambao wengine hata siwajui. Kwa hiyo nawashawishi sana wakae wasubirie kama walivyokuwa wanasubiria Azam TV, burudani kwa wote, itawafikia majumbani, Itawaonyesha kitu ambacho nataka kwenda kukifanya tarehe 26. Kwa hiyo mapema sana wakae pale kabla hata TV hazijawashwa.
Haya, huyo ni Jesca Mfinanga pamoja na trainer wake ambaye amekuja hapa Bwana Said Upinde, wakiwa wanazungumzia siku ya tarehe 26 ambapo watapanda ulingoni kuonyesha mambo. Hiyo ni bato ya kaskazini Chuga, Jesca Mfinanga akiwa anaonyeshana kazi na yeye unajua anajiita ni Natasha Jones Superbadi.
Mimi hapa ni Superbadi. Unamjua Superbadi Seniesa Estrada? Ndo mimi hapa Jesca Superbadi. Yaani ni vita kati ya Natasha na Seniesa.
Haya, shughuli ipo. Nitaka kumruhusu Jesca lakini kwanza simruhusu, nitamruhusu kocha atoke, alafu hapa atakuja Fernando Nino Torres, alafu baadaye atakuja kocha wa Torres kujiunga na sisi.
Ndio.
Lakini kwa sasa tupate matangazo. Naam, tumeongeza chuma kipya hapa. Huyu anaitwa Faraji, Said Faraji au Torres. Huyu ni bondia ambaye bwana mimi kwa njia zangu mwenyewe alinivutia sana. Na tukio alilipiga tukio kubwa sana ambalo wewe ni lazima uendelee kuangalia ili uweze kumfahamu vizuri Faraji Torres ambaye ameongezeka hapa na Jesca. Faraji, karibu sana bwana.
Asante ndugu mwandishi.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Za kitambo.
Mungu anasaidia.
Au mimi na mimi sijua wana.
Ya kabisa.
Mimi na wewe wana kichizi yani.
Miaka yote, miaka yote.
Naam, Faraji, kwanza ni pambano lingine chini ya Peak Time ambalo nimekuona unakuja hapa na sio mara yangu ya kwanza kukuona.
Ya
Nishakuona wewe ukicheza na Hassan Ndonga mara ya kwanza, mara ya pili, lakini na mapambano yako mengine.
kabisa.
Peak Time wamekuwa wakikuamini sana wewe katika mapambano yao. Hebu niambie kwanza, kwa nini umekuwa ukiaminiwa sana? Mapambano mengi ya Peak Time sikukosi Torres.
Kweli kabisa. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia uzima na afya njema mpaka nimeweza kufika maeneo haya ya studio za Azam. Nashukuru Mungu. Bwana Meja Semonyo amekuwa akiniamini na Watanzania wote wamekuwa wakiniamini kwa kazi yangu nilokuwa nikiifanya. Lakini ni bahati nyingine tena kuitwa kwenye studio za Azam TV. Kwangu najisikia furaha sana.
Ndio.
Ya.
Hivi mara ya kwanza kuja hapa sio mara ya pili?
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Ya.
Kile ulikuja kupiga zile picha na nini na nini mara ya kwanza ile.
Hii mara tatu, hii mara tatu, Mara tatu.
Ya tatu. Ya. Vipi sasa unaponaje mabadiliko yakoje? Na Azam TV imekusaidia nini mpaka sasa hivi Torres?
Kwanza kabisa niwashukuru Azam TV kwa kuendelea kutusupport si mabondia kiujumla, so kwangu mimi tu, yani mpaka kwa mabondia wengine, yani wameshapata mafanikio makubwa tu kupitia hawa Azam TV.
Ndio.
Mtu alikuwa amjui Karim Mandonga, mtu alikuwa amjui Mandonga ni nani, lakini kupitia Azam TV kamuona Mandonga na da, Mandonga ndo huyu na vile zile mbwembwe zake, ule ubabe wake, yani anavutia washabiki yani kupitia Azam TV. Yote hii yote ni tuwashukuru Azam TV, tuwape hongera yao. Wamekuwa wakitupaisha sehemu mbalimbali, sio tu Tanzania, mpaka nje ya nchi ya Tanzania tumekuwa tukisikika, tukionekana, tunafurahi. Ya
Sasa kurejea kwako baada ya kimya cha muda mrefu, unajua una mapambano yako waga unajificha ficha huko, unaenda unapiga kule, sio kama unaenda Manyara, lakini Torres, sasa umerejea na tunakuona hadharani na pambano lako la tarehe 26. Nasema kwamba Christmas tunaimaliza leo, kesho yake shughuli ipo ulingoni.
kabisa kabisa.
Maandalizi yako yako vipi mpaka sasa hivi?
Kwanza nashukuru kocha wangu bado anaendelea kunitrain vizuri. Kocha wangu Ima Jabulani, gym yetu iko pale Makuburi Tabata.
Ndio.
Nashukuru tunaendelea kujiandaa vizuri, bado tunaendelea kupambana, sisi ni wapambanaji na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujali afya na uzima kama hivi. Bado yani maandalizi yanaendelea na namtafutia dawa yake huyo mpinzani wangu anaitwa Richard Mkude.
Yeah.
Bwana Richard Mkude, ujipange vya kutosha, ujipange vya kutosha na kuja kichwa kisichokuwa na ubongo.
Hebu muangalie hapa, kuangalia kwenye kamera hii hapa, Mkude, mpe maneno.
Mkude, nakuja huko.
Na ndugu zako wa Beach Boy watakupa ripoti. Kichwa kisichokuwa na ubongo. Nimetoka kujeruhiwa nchini Uingereza mwezi wa 7 mwaka huu, pambano la raundi 8. Nimerudi hapa nimepata tena kazi na Peak Time Media kupitia Meja Semonyo, kanipa tena kazi nyingine. Nimeenda kujeruhiwa huko Kigamboni, safari ya bichi juzi tu mwezi wa 10. Nimejeruhiwa Uingereza pambano la raundi 8, nimejeruhiwa Kigamboni pambano la raundi 6. E bwana, hii tunaelekea Ubungo Plaza. E bwana, sitojeruhiwa tena, nimekuandalia kuna mchemsho wa sembe na maji. Uji bila sukari ni mchemsho wa sembe na maji. Sasa nimekuandalia mchemsho wa sembe na maji. Wewe Richard Mkude, tarehe 26 mwezi wa 10 pale Ubungo Plaza. Njoo na wewe kimbie kimbie riadha kama alivyokuwa anakimbia mwenzio.
Safi sana. Na hiki umenikumbusha tu, nilikuwa nimesahau bwana. Safari ya Uingereza ilikuwaje? Maana umekanyaga kiwanja afu kiwanja chenyewe cha Malikia.
Kabisa duniani.
Ulienda duniani bwana. Hebu niambie kwanza ilikuwaje kule kabla ya kujeruhiwa?
Ya. Da. Ilikuwa kama surprise vile. Maana hakuna mtu yote ambaye aliamini kama kichwa kisichokuwa na ubongo anaweza akapanda ndege mpaka kwenda Uingereza. Nimetoka nchini Tanzania peke yangu. Nimepanda ndege kutoka airport pale nikielekea Ethiopia, Addis Ababa. Nimeenda kutransit ndege pale, nimeenda kubadilisha ndege Ethiopia peke yangu.
Peke yako kwa lugha yako mwenyewe na unaelewana nao.
Naongea lugha. Sasa wewe jiulize, Ethiopia hamna Watanzania, hata kama ni wapo ni wachache sana, na huwezi kukuta mtu anaongea Kiswahili. Ni mwendo wa ngeli tu. Kwa hiyo kama hujui lugha utaongea naye kitu gani au utauliza nini? Umeona bwana, ila mimi nimetoka Tanzania peke yangu, nimeelekea Ethiopia Addis Ababa, nimebadilisha ndege kuelekea Uingereza mpaka nashuka kwa Malkia Elizabeth.
Heathrow hiyo.
Nakuja Heathrow London hapo, nakuja kupokelewa kama mfalme ninavyokuambia.
Wazungu tu hapo.
Ya, Watanzania walichokuja kukiona wao ni zile posti tu niko Uingereza, hawajaamini, muongo huyo, yuko zake Mwanza huko sijui Arusha huko.
Hi hi hi.
Nikamwambia sio kweli, duniani kwa mama, kwa Malkia Elizabeth.
Bwana. Bwana kwanza ile ndege kwanza pale yule anapokuja pale na vyakula vile anakuambia sijui chicken au ulichagua nini?
Ala
Ulichagua nini mwanangu? Maana pale unaweza kula chakula hujakipata ukala cha mboga mboga pale. Chicken or beef?
kabisa Kama kawaida mwendo wa chicken unajua mwendo wa kuku, viubwabwa kidogo na mazagazaga mengine kama yote, aniambia mimi hata siyajui mengine anaitwaje, lakini ni misosi yani ya kibabe.
Wewe ukazoa nini mwanangu pale? Wale kuku weusi wale. Hapo umetulia hapo. Kufika kwa wazungu kwenyewe kukutana na baga za kufa mtu.
Ya. Yani acha kila kitu nakwambia, nilipewa kuku mzima, nilimkuta mwenzangu mmoja yuko kule alishatangulia. Nakwambia kuku mmoja tulishindwa kumaliza watu wawili.
Bonge la dude.
Tumekula usiku tukabakisha asubuhi tena tukanywea chai.
Wale wanaopiga kipolo Ulaya. Torres, mmepiga kipolo.
Kabisa.
Amjataka kusubiri chai.
Hatuwezi kutupa. Eti tutupe eti kisa vipo vya kumwaga sio vinakuja vingi. Si hatuna maisha hayo. Si tumetokea kwenye maisha magumu sana.
Ndio.
Tumetokea kwenye maisha ya sembe, mchemsho wa sembe na maji.
Na maji.
Ambaye yani uji usiokuwa na sukari.
Na chumba cha kuingia mlangoni kikadi unabonyeza.
Kwa hiyo alo, nakwambia kila kitu ni mwendo wa kadi tu. Yaani hata ukienda dukani unataka kuchukua kitu sijui kwenye friji nini, unaona mazagazaga kibao. Wewe yani ni pale mwendo wa kadi, au kama unatoa hela unalipia pale pale, hela inaingia kwenye sehemu inakurudishia na chenji pale pale. Yaani hamna mhudumu.
Haya, mambo ya kizungu.
Mwendo wa kamera tu zimenasa, kama huwezi kuiba kitu.
Mkude ataweza kwenda huko? Kutoka Morogoro kufika huko Mkude ataweza?
No.
Na ngumi kawaje siku ya ngumi? Maana kuna story hapa niliwahi kupewa na bondia mmoja.
Ndio.
Alichukua na promoter. Hii huwaga napenda kuirudia sana. Alichukua na promoter, alipofika kule baada ya ngumi akaambiwa sasa sisi tunakukata hela.
Ya.
Kwa sababu choo ulichokitumia kwenye ndege kipo katika hela.
Ndio.
Chakula ulichokula kipo katika hela. Yale jamaa akamvuruga yani, akaambia vile vitu vyote ambavyo vimekata ambavyo vya bure kwenye ndege kwamba ni vya kwake. Sasa Mkude wewe nani Torres ulikuwa mjanja kiasi gani? Hujapigwa kweli?
Mimi sijapigwa. Kwanza jinsi wanavyonijua wenyewe walijua kabisa tunamchukua mtu ambaye anaitwa kichwa kisichokuwa na ubongo. Sasa utaanzaje kuniletea madhara? Huwezi kunizuru, lazima uheshimu maamuzi, lazima uheshimu kweli. Huu ni bondia na kaja kupigana, lazima anastahili haki zake. Kwa hiyo mimi nilipewa haki zangu kama tulivyoelewana.
Hayo mambo sio ya kukatwa sijui choo sijui ya kukatwa nini, hayo mimi sijafanyiwa hivyo, sijafanyiwa kabisa. Nimeenda vizuri.
Wanakuelewa kabisa. Maana mkule mimi sitaki uikimbie kamera hii.
Ya.
Ndio kamera yenyewe ambayo wanakusikiliza.
Kabisa. Nimeenda vizuri, nimerudi vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu
Umerudi vizuri. Wakati mgumu wa pambano lako ulikuwa wakati gani katika? Maana mpaka raundi ya 8 kwa nchi ya ugenini ambapo ngumi inachezwa kwa ubora wa aina yake sio jambo dogo.
kabisa kabisa. Walinikubali sana wenyewe, walisema kweli nimefanya kazi, na mimi mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu, bado anaendelea kunipa nguvu na bado anaendelea kunijali afya. Na mimi nasema siachi kupambana, ni boxing ndo mimi maisha yangu, yani boxing ndo ichagua na boxing ndo yani kila kitu katika maisha yangu. Ndo maana mpaka leo Meja Semunyo bado anaendelea kuniamini na ananipa kazi na anaona kazi ninavyofanya, sio kama ananipa kazi mimi nakuja kuleta maneno tu au nakuja kuleta story. Nafanya kweli kazi na kila mtu kazi anaiona.
Na sio kwa mimi ni muongo, mimi nimeona Adido hii, mimi nimekuta Uingereza hii yenyewe kabisa, hii hujaichagua wala nini.
Ya.
Hii ngoma umeingia pale Sport Direct, watu wamekupa mzigo. Safi sana.
Mapema tu.
Sasa narudi katika kile cha kwangu, najua kocha atakuja baadaye naye atacheka sana hapa. Ila Torres bwana, mimi kabla hujaenda Uingereza bwana nilikuja Kinesi.
Kabisa kabisa. Ndio ndio.
Leo naomba unipe kwanza hiyo story kabla tujaongea tarehe 26. Mara nyingi tunaongelea mabondia michezo hapa nchini, nimeambiwa kuna wakati sisi ambao tunaamini katika sayansi wanatuambia bwana, nyinyi huwa mnakosea. Kinachotokea ulingoni sicho kile ambacho nyinyi mnakiona mnaozungumza.
Ya.
Sisi ndo tunakutana na hali hiyo. Sisi wengine hapo huwa tunaamini kwamba mtu kapigwa ngumi, kazidiwa, ubongo umetikisika. Nilikuona kwenye game yako na Ndonga pale Kinesi, ulicheza pale.
Kweli kabisa. Ndio. Sasa
Jamaa alikubahatisha moja, lakini kengele ikawa imelia. Baada ya kengele kulia pale Torres nageuka hivi, naona umeshuka kwenye ulingo unachukua time huyo na gloves ziko mkononi.
kabisa.
Sasa mwanangu Torres vipi? Mbona kaondoka na gloves zake hapa? Alika simuelewi. Nini kilijiri siku ile Torres?
Bwana mimi nafurahi sana kwanza kabisa.
Mimi mwanao, yani unajua nakufuatilia.
Kabisa naelewa. Naelewa mpaka Mtwara tulikuwa wote.
Mpaka mtoto kwa wote mwanangu.
Sehemu kibao tu tunaenda. Kwanza kabisa ile mechi bwana mimi nilikurupushwa.
Ndio.
Ile mechi sikuwa na maandalizi yote wala sikuwa na mazoezi yote. Wengi waliona hiyo mechi ya live lakini hawajaiona ile mechi ambayo mimi nilicheza na Sandonga ambaye ndio ilikuwa mechi ya serious.
Ndio.
Mimi nimecheza na Sandonga mechi ya kwanza raundi 8.
Ndio.
Umeona bwana? Bondia kwanza kanizidi kilo yule pale, sio kilo zangu yule featherweight. Umeona bwana? Mimi flyweight katoa kilo 58, mimi nimetoa kilo 52.
58. Ndio.
Na mechi imechezeka. Viongozi walitaka kuikata mechi, viongozi wa ngumi. Nikamwambia viongozi wangu, naombeni hii mechi muiache. Hii mechi ina upinzani, sitaki kumharibia mechi yangu Semunyo nani mechi yake. Si unajua?
Kutokuwepo kwa game ya.
Ivunjike mechi afu kesho isiwepo mechi, itaonekana mimi kama nimeleta uoga, afu mimi sio muoga. Mimi ni mbabe kweli. Nikamwambia viongozi wangu, hii mechi niachieni. Nitaongezwa watu watakatwa asilimia kadhaa kwenye mapato yake, nitaongezewa mimi. Ndio ilivyokuwa hivyo, na mechi ikachezeka raundi 8 na zikaisha raundi zote, kanipiga kwa point.
Kwa point naikumbuka ile game yako.
Umeona bwana. Hii mechi ya pili ya ilikuwa haikuwa na maandalizi, mechi ilikuwa ya James Kibazange. Umeona bwana, sijui James naye alipata matatizo gani mdogo wangu, ikawa mechi kaiacha.
Ukayavaa.
Mimi nikaja nikaletewa mechi na siku kama 3-4 hivi mbele. Yaani wiki hapa, yani ndo labda Ijumaa au Jumamosi ndo natakuwa nipigane. Na mimi nimeletewa mechi kama hivi leo Jumanne, sijui Jumatano, umeona. Na nimekubali bwana, haina shida Meja Semunyo, mimi mechi naenda kuirecover hiyo. Hiyo yote kutokana na sometimes ujue support hatuna. Mimi cha kwanza kabisa, umeona, cha kwanza kabisa mimi sina meneja.
Mzigo uliona mshiko ule pale ule.
Kwa hiyo sishangae mimi ninavyoenda kucheza mechi sometimes kama hizi ambaye hazina hata maandalizi. Yote ya yote mimi sina meneja, sina management, mtu anoni manage. Sometimes mtu mwingine anataka kuni management, anakuwa anaogopa, anaona da yule sometimes ashazinguana na mameneja wake huyo, si unajua?
Ana ubongo.
Sijawahi kumanagementiwa wala sijawahi kuwa na meneja. Mpaka naenda nchini Uingereza mwaka huu mwezi wa 7 na sijawahi kupata meneja, ila kwa uwezo wala siku moja nitapata meneja.
Kabisa.
Nataka ni management mimi. Silazimishi wala sililii kupata meneja, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mimi nahitaji kupata meneja, nitampata meneja na nitafanya vitu vikubwa zaidi ya hivi ninavyovifanya.
Kuna mtu anaitwa Musa hapa, nitakupatia atakuwa meneja wako, yuko vizuri. Lakini sasa bado hujanimalizia utamu ile ngumi vipi? Yaani ulivyoshuka kule ilikuwaje?
Kabisa, kweli, kweli. Tuachane na hiyo mechi ya kwanza tuliocheza na ya pili sasa hiyo ndo napata masainisho hayo, haina maandalizi.
Hiyo ya pili.
Kweli nimeenda nimecheza raundi ya kwanza, raundi ya pili zimeisha.
Raundi ya tatu ile kweli nimeingia, nimepigana. Umeona bwana? Nimekutana na ngumi kweli, nimeenda chini, refa kanihesabia, nimenyanyuka fresh, nimefuta, nimenyanyuka fresh. Mida hiyo raundi ya tatu kengele ikaishagongwa, raundi ya pili kengele ikaishagongwa.
Ya pili.
Nimerudi kwenye kona napumzika, nasema sekandi wangu anisekandi. Wamenielekeza bwana, tulia, gadi huyu ana nguvu, shindane naye, tembea. Umeona bwana, maelekezo niliopewa tu. Kweli mimi karudi kwenye kona. Nilipofika kwenye kona sasa pale sijui itakuwa ilikuwa kuna jini kisilani lilonikumba pale ghafla, mimi nikajikuta tu nashuka chini ya ulingo bila sababu zozote. Nisharudi kwenye kona, natakuwa ni raundi ianze ya tatu, mimi najikuta naparamia kamba nashuka kwenye, yani pale sikufichi ndugu mwandishi. Pale mimi naona kuna jini kisilani nilitupiwa pale ghafla tu.
Du.
Kwa sababu anajua kabisa huyu ni mbabe, huyu ni mbishi. Atapigana mpaka utamuua huyu. Hawezi kukubali. Bwana, hilo jini si jini lilitokea wapi unakwambia. Mimi nimejikuta tu nashuka chini ya ulingo bila sababu, kula anishika ndugu zangu wakubwa zangu, yani nikawa tena sieleweki wala sishikiki. Kila mtu sitaki anishike, sitaki na palamia nondo zile nataka nini? Mbona sijafuata mlango kule kwa nini? Itakuwa nitoke kule ngotokea mabondia, eti mimi naenda kupalamia. Yani hazikuwa akili zangu, umeona bwana. Kwa hiyo hii michezo ina mengi. Sometimes unajua wewe useme tu bondia kakimbia ulingo, mimi sina historia ya kukimbia ulingoni hata siku moja. Mechi nyingi nazo ya kuzilikava mimi, wanakimbia wao. Mimi ndo nakuja kuzilikava na Simonyo mwenyewe anajua. Mechi ya Kibazange ile Ubungo Plaza pale, mimi ni moja kuilikava ile mechi, niko mkoa toka mwezi wa 6, niko nyumbani kwetu Singida ndo nilipozaliwa mimi.
Ile Ubungo Plaza.
Nipo kule nilikuwa nimepata msiba wa babu yangu. Nimetulia kule ninakaribia miezi miwili toka mwezi wa 6 hadi mwezi wa 8. Mechi ya Toa Kiduku na Dula Mbabe Menikadi kwa tarehe 28 Ubungo Plaza.
Ndio baba.
Napigiwa simu mimi niko mkoa mwezi wa 8 ishafika, ni bado siku kama tatu zifike hiyo tarehe 28 nicheze hiyo mechi na Kibazange. Ile mechi kwa Midukwata naye kwa matatizo yake sijui mechi ya kuja kucheza.
Wakakudondoshea mwenyewe.
Wakanidondoshea mimi. Mimi paka nafika natumiwa nauli na promoter Meja Semonyo, natoka Singida Jumatano. Nimetumiwa nauli usiku Jumanne. Nachukua gari Jumatano kutoka Singida mpaka nafika hapa usiku. Kuna kucha Alhamisi naenda kupima uzito Ubungo Plaza. Ijumaa naenda kupigana. Umeona bwana. Na sijafanya mazoezi hata siku hii, hata siku moja. Hebu jiulize ndugu mwandishi, toka mwezi wa 6 hadi mwezi wa 8.
Hapo nimeamini kweli.
Nakuja kupanda kwenye ulingo. Ndio maana nikwambia kichwa hichi hakina ubongo, inabidi uamini.
Hamna ubongo huo. Mimi naamini. Sasa mimi nitabishana na wewe kwamba una ubongo.
Umeona? Nakuja kucheza na Kibazange raundi tatu zile, refa naye anivunjia lile pambano, iliniuma sana. Refa modest asingenivunjia ile pambano, haki ya Mungu na hapa mbele za Mwenyezi Mungu mimi nisingepigwa KO.
Lazima tulirudie lile.
Nisingepigwa kabisa, kulala chini. Sina historia mimi ya kupigwa nikalala.
Tulirudie lile game. Watu walirudie wakurudishia na Kibazage.
Yaani muda wowote saa yote akitokea promoter akiweka hiyo kazi, bwana bonge la kazi itapendeza sana, kila mtu ataipenda hiyo kazi.
Safi kabisa. Lakini hii inatokana na kile ambacho utakifanya tarehe 26.
Kila ambacho nitakifanya hii tarehe 26.
Tunategemea nini kutoka kwako mwanangu?
Bwana, tarehe 26 nachosema Meja Semonyo kafungulia wanyama wake mbugani huko. Sasa katika hao wanyama waliofunguliwa moja wapo ni mimi hapa. Na tayari katika kufunguliwa huko niko kwa nipo nimejeruhiwa. Umeona bwana? Katika hilo jeraha sioni hata ubongo wangu katika hilo jeraha lilojeruhiwa. Sasa huyu Richard Mkude atanionyesha ubongo wangu uko wapi hiyo tarehe ngapi? Tarehe 26 mwezi wa 12 hapo Ubungo Plaza.
26.
Bwana, tuombe Mungu uzima na afya njema. Richard Mkude, nimejeruhiwa mimi mwenzio na majeraha mawili, afu sioni hata ubongo wangu. Sasa jiulize, wewe utakuja kuweza kuziba ile jeraha kweli?
Jesca, umemwona vizuri ndugu yako hapo.
Abe.
Lakini pamoja na uwezo wake mkubwa wa kujieleza, kuongea, hii ndio entertainment ambayo anayo. Mimi namfahamu vizuri sana bondia wangu asiyekuwa na ubongo, Torres. Torres namfahamu vizuri. Bado hajaeleza Torres nini, lakini amezungumza issue ya kwenda nje. Wewe ushakwenda nje peke yako, unaambiwa tu kwamba tiketi hapa, njoo ufike katika game zako zile za nje.
Ndio. Hapana, mimi sijawahi kwenda peke yangu. Mimi nilienda na agent wangu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sijawahi kupitia changamoto kama ya kwake.
Lakini mabondia wengine ambao ushakaa nao na story hizo wanakuambia changamoto wanazokutana nazo ambao wanasafiri.
Hapana, sijawahi kuambiwa, bado sijakutana nao.
Bado hujakutana nao sana. Yeah, okay. Sasa unamwonaje asiyekuwa na ubongo siku hiyo? Burudani ikoje hiyo?
Burudani itapendeza sana kwa sababu Torres bana, kama hivyo unavyosema, ni entertainment mzuri sana.
Kwa hiyo yani burudani yake itakuwa nzuri sana. Kwanza anajiamini, kitu cha kwanza anachomkubali Torres, anajiamini sana kupita kiasi yani.
Yeah.
Alafu ni mtu ambaye kama anavyokuambia hajawahi kukataa kazi.
Yeah.
Yeye hata umwamshe sasa hivi umwambie nenda kacheze labda na bondia hata namba 1 hapa, nenda, yeye ajui, anajua kabisa yani hapa yani sio kiwango changu, sio nini, lakini yeye anaenda kujaribu. Ni mtu ambaye anapenda kujaribu na ni mtu ambaye anajituma sana. Kwa hiyo tuangalie tarehe 26 itakuwaje. Baada ya tarehe 26 ndo tutajua kama anavyosema, je, ubongo wake upo kweli au haupo. Kwa hiyo nadhani tarehe 26 ndo tutajua kila kitu.
Huyo ni Jesca Mfinanga akiwa hapa na Said Faraji Torres. Lakini tukiwa tunamruhusu Jesca baada ya mapumziko kupumzika, basi hapa atakuja kocha wa Torres ili tuweze kupata naye mawili matatu kuhusiana na maandalizi ya bondia wake kuelekea pambano hili linalofuata. Wewe kama nyumbani huko hapo unataka kummanage Torres, yupo hapa Torres, nipigie simu tu. Torres yupo, yuko vizuri tu na anajua kujieleza kisawa sawa. Twende katika break, tutarejea. Najua umepata burudani ya kutosha kutoka kwake Torres Said Faraji. Huyu ndio bondia ambaye hata umwambie sasa hivi kuna gemu umezidiwa uzito wa kilo 2, yeye atakuja tu na atapambana na wewe. Usipokaa vizuri lazima upate mchaka mchaka. Lakini kwa sasa tumeongezeka hapa na kocha Emmanuel John Jabulani. Yeye ndio kocha wa Torres ambaye tupo naye hapa. Na kocha Jabulani, karibu sana.
Asante ndugu yangu.
Karibu kwa mara nyingine ndani ya Azam TV.
Asante kabisa, asante kabisa.
Bila shaka sasa hata nyumbani wanaelewa kwamba sasa Jabulani sio Torres tu, ana vijana wengi katika gym.
Sana yuko Makuburi Tabata Makuburi hapo.
Gym iko wapi Torres? Makuburi. Okay. Na wana mabondia wangapi mpaka sasa hivi?
Anabondia kama 10 hivi nadhani.
10. Ambao wanapatapata platform ya kuonekana wangapi?
Wawili Tampela na Torres.
Aha. Pambano la tarehe 26, utayari wa Torres uko vipi? Maana nafahamu na ametupa dibaji hapa, mara nyingi waga anaenda kupigana mapambano akiwa hajajiandaa, lakini kutokujiandaa kunatokana tu wakati mwingine ni hali ya uchumi jinsi ilivyo, lakini wakati mwingine kutokana na uaminifu alionao kwa promoter hasa Meja Semunyu.
Kweli kiongozi. Mimi Torres na miaka kama 4 hivi katika tukiwa pamoja. Tumeshacheza game kama tukiwa na mimi kama 3 hivi nadhani. Game ya kwanza tunakutana alishinda.
Ndio.
Game ya pili ndo alienda Uingereza huko. Na Uingereza tunajua changamoto, kocha hayupo, yupo nani?
Yeah.
Kona yako muelewani. Najua itakuwaga hivyo. Unajua si watu wa Afrika tunakwenda kwa sababu ya njaa, shida, lakini ule uhalali kabisa kwamba bondia anaenda kucheza mechi ile akaleta matokeo inakuwa changamoto.
Ndio.
Game ya tatu ni hiyo tumecheza hapo nani hapo kwa bichi.
Kigamboni.
Safari ya bichi. Ile mechi hata inakuhusu ukaiangalie, mechi ni nzuri sana, matokeo yenyewe ya utata tu, lakini Torres kacheza ngumi sio masiara. Ile mechi.
Ndio. Nimeiona ile mechi kwenye YouTube.
Kacheza ngumi sio masiara. Kuna mistake tu aliteleza, refa alimhesabia, lakini baadaye refa mwenyewe alikiri kwamba sio staili kumhesabia.
Alikosea. Ile niliona, ningemsema kama angekuwa kala ya kidevu ningempa maneno hapa hapa.
Nashukuru ndugu yangu umeona, maana sisi pia tuliangalia game kacheza vizuri sana. Mimi mwenyewe anaambia kocha nimepoteza, nikamwambia kabla game uliocheza kama hii. Game umecheza sana, wewe mtoto anapiga piga watu, lakini wewe umecheza sana. Hata akisema yaani yule mtoto mimi natamani turudiane. Nadhani hata hawezi kukubali tena. Hawezi kukubali.
Hawezi kukubali kabisa.
Hawezi kukubali.
Maandalizi yalikuwa vipi kwenye hile na kuangalia hapa mjomba Mkude kutoka Morogoro, na inaonekana kwamba ameona kwamba kipimo chake sahihi ni Torres, kamuomba Torres. Mkude ataweza kumudu kile ambacho Torres amejiandaa kwa mchezo huu?
Mkude nadhani kajidanganya tu. Unajua watu lazima wanaangalia labda rekodi, wanaangalia nini, wamejidanganya tu. Mkude aenda kupigika, Mkude tunaenda kumfanya daraja. Mimi kocha Jabulani sina kazi ndogo, sina kazi rahisi. Anajua mimi mazoezini sina masiara. Ndio maana mimi makocha wote wakubwa nimewapiga wote. Yaani makocha wote wakubwa wananijua mimi vizuri. Jabulani wote tena kwa amekapigika sana.
Wote wakina Kwame, wakina
Makocha wote wakubwa nimewapiga mimi. Alafu mimi ndio kocha na kocha Wa kwanza kumpeleka Torres Ulaya. Sio Torres Twampela, Torres zote mimi ndo kocha niwapeleka Ulaya, makocha wengi wameshindwa bwana.
Bwana Torres, historia ya Ulaya mimi bado ninayo tu. Lakini sasa Torres, tumeangalia, unajua kuna sasa hivi ndo tunashuka na nafahamu bwana watu wa Singida nyie mko vizuri.
Ya. Kweli kabisa.
Sasa pale mbunge wako si mheshimiwa waziri wa fedha au wewe kule jimbo lingine?
Pale nyumbani Singida. Mimi nyumbani Singida pale kabisa, Singida mjini Kibaoni pale mimi ndo nyumbani.
Sasa vipi hujapita hapa kwenda kumuona mheshimiwa waziri wa fedha mbunge wako kumwambia kwamba kijana mimi wa Singida nipo hapa?
Kweli kabisa. Ndio inabidi sasa naamini akiniona kama hivi mbunge wangu na akisikia bwana kijana wangu wa Singida, mimi ndo ninawakilisha Singida.
Support gani unaipata kutoka Singida ndugu yangu? Au wewe uhitaji Singida?
Hamna bondia mkubwa wa Singida ambaye anajulikana zaidi ninavyojulikana mimi. Kama anavyojulikana Twaha Kiduku kwa Morogoro, ndio jinsi anavyowakilisha Morogoro. Na mimi nawakilisha nyumbani Singida, ndio nilipozaliwa. Kwa hiyo naamini kama hivi akiniona, inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akaleta wepesi wake, na yeye mwenyewe kiongozi akaona kweli mwanae nipo huku napambana, basi mimi mwenyewe naomba endelee kunisupport. Umeona bwana, au kama kuna chochote ambacho atakayeona wale watu wake wa karibu wanaweza wakamfikishia ujumbe, bwana kuna kijana wetu huko bwana, anakulilia.
Cha kusaidia.
Mimi nyumbani Singida.
Torres. Pale Singida wanakujua vizuri sana.
Nyumbani, yani hii hapa sasa ndio inarudisha mimi duniani.
Wacha wewe.
Hii hapa kwa sababu Azamu, yani mimi nikisikia nacheza mechi ya Azamu huwa kichwa kinakuwa kina, yani kama vile yani sijui nakwambia ni kama vile moto unakuwa unawaka kichwani.
Ubongo unarudi.
Naona kabisa hii kweli sasa hii yenyewe.
Okay.
Sababu Azamu anavuma mbali sana, sio hapa tu Dar es Salaam. Azamu anavuma mataifa mengi sana ya Afrika. Kwa hiyo naamini wengi sana wataona ile tukio.
Pale Singida waga unafanya shughuli gani Torres?
Singida. Mimi Singida nyumbani tu, nyumbani.
Shughuli zako zote ziko mjini hapo.
Shughuli yangu mimi ziko mjini huku kama hivi boxing basi. Sina kazi yoyote, sina kibarua chochote.
Ndio.
Nipo tunasubiri nicheze mechi ndo maisha yangu yaende.
Sawa sawa.
Umeona bwana.
Sasa kocha, najua kwamba umekusanya vijana wengi na tunachoangalia hapa makocha waga mnatengeneza mabondia. Lakini wakati mwingine wanatokea mawakala kama hivyo, anamwambia bondia asafiri, lakini hamna package ya kocha kwenda kusafiri. Sasa mnafanya vipi hivi kuweza pia kuweza kupata kipato kwa ajili ya kuendeleza hizi gym zenu ambazo zinakuza vipaji?
Hadi kweli umeongea kiongozi vizuri. Sisi tunategemea mabondia wakacheze mechi walete hela ili tuendelee kufanyaje kukuza vipaji. Kwa sababu mchezo wetu unahitaji pesa, mabondia tukawaishi, sisi tuishi, jimu vifaa vinunuliwe, ndio hivyo tuweze kufanya hicho. Lakini kinashangaza sana kwa nini mabondia wanaenda Ulaya bila makocha? Yaani hicho kitu najiulizaga sana mimi. Sababu ni nini? Hii chama cha ngumi kwani kisiangalia hicho? Mbona mpira watu wanaenda na makocha wao? Ni nini? Yaani tiketi ya kocha inakosekana vipi? Nashangaa bondia anaenda kukutania na mtu ambaye hata Kiswahili haelewani.
Mikataba.
Yaani hana hajui Kiswahili, bondia hajui Kiingereza au hajui Kifaransa.
Yeah.
Serikali mbona iangalie hili jambo? Liangalie hiyo jambo kwa makini. Chama cha ngumi Tanzania kisimame, tufike malengo. Sisi tunapoteza umri wetu kwenye boxing. Kwa ajili ya mabondia tunawafanya vizuri, tunawafundisha vizuri, tunawasimamia vizuri, wakalete burudani. Sisi ndio sababisha ipatikane burudani ya boxing. Tunakwamaje kwenda Ulaya? Kwenda Ulaya bondia akishinda, taifa limeshinda. Nchi imeshinda. Twenda kuwakilisha nchi yetu kule. Bondia akipoteza, nchi imepoteza, ni aibu kwa nchi. Bondia unamtreni, baadaye tena kwenye kona ndasimama mtu mwingine. Ataongea kitu gani? Mapungufu ya bondia wake, udhaifu, mbinu za kumpiga mpinzani.
Kwa hiyo mikataba inapigwa kijanja janja hiyo mikataba hiyo.
Ah bana we ndugu yangu, si tusaidie vipi? Si tufanyaje? Waandishi wa habari tusaidieni. Si tufanyaje? Yaani sielewi. Najaribu kuongea sana, napigaga sana kelele kwa makocha wenzangu. Unajua si ngumi ni kitambo. Sema kufahamika kwa kwenye media. Unajua ingeweza kuja ngumi juzi lakini kaja kwa media mapema. Lakini si kitambo mchezo wa boxing miaka miaka na miaka. Ni miaka sijui na miaka sijui nimeanza kuwa ukocha na miaka sijui 28 mpaka sasa hivi 40 na kitu.
Wow.
Umeelewa? Lakini naujua vizuri mchezo wa boxing.
Sasa Emmanuel, nikuulize swali moja hapa na najua kwamba tunaelekea mwishoni mwa kipindi kabla hatujamaliza. Mikataba mingi hapa na ukifuatilia ambapo tumekwenda, kuna baadhi ya makocha walikuwa ikileta mkataba bondia kwenda kupigana, anasema bondia aende hela yangu mimi nitabaki nayo hapa. Umeelewa eh? Na kuna wengine wanaletewa, wanaambiwa bwana, hii hela iko hivi, kwa hiyo mtagawana hapa. Naona kwamba kwenda kule ile hela itakuwa imekwisha, kwa hiyo bora abaki hapa nyumbani.
Mikataba ya Ulaya ya pesa ipo na mambo ya malazi. Unajua malazi, tiketi sio ni jambo lingine.
Kabisa, kama ambavyo mnawaleta wanavyokuja hapa
Haviingiliani. Si unaeleweka hapo? Haviingiliani kabisa. Yaani malazi maana kila kitu. Tiketi, kusema kulala nini.
ma accommodation.
Huo ni mpangilio. Ila mkataba wa kipesa unabaki pale pale, uende usiende, hiyo hela yako haizidi wala haipungui. Mimi naamini kama mchezo huu sio tumetoka kwenye uhuni, ni mchezo wa kibiashara. Tunauheshimu, ni mchezo namba 2 Tanzania kwa ubora.
Kwa hiyo hapa John, Emmanuel, cha msingi ni kwamba shirikisho la ngumi lifanye kama ambavyo mabondia wa kigeni wakiwa wanakuja hapa, kona zao zinakuwa na kocha,
Kwa nini?
Na kocha wao ya.
mchezaji na msaidizi, yani katika mikataba yao
Yaani hivyo tunapata matokeo. Mimi naamini ngumi haina tofauti dunia nzima. Yaani ngumi ndio zile zile dunia nzima.
uwezo tu kuzidiana.
Tatizo mabondia wetu wanakwenda wenyewe. Hakuna yani si unaelewa hapo. Tatizo mabondia wetu wanakwenda wenyewe. Ndio tatizo.
Okay.
Lakini kama bondia anakwenda na kocha wake, yani matokeo yatapatikana mengi sana. Yaani matokeo tutakuwa tunarudi nayo mikanda mikubwa tunarudi nayo hapa. Lakini kwenda bondia mwenyewe kama ni kumlizi kitu kwamba nenda kachukue hela rudi. Hakuna kocha anasema ni hela yangu mimi kwa bondia ndiye mwenyewe, uongo.
Torres umecheka.
Na mawakala wanavyofanya, akija kuambia wewe bwana kuna mechi, maana wao ndo wanachukua, wanapewa oda huko, bwana sina mtaji huu bondia Torres.
Ehe.
Wakija kwako wanakuambia bwana Torres, kuna dola 1500 hapa. Unataka uende Uingereza. Wewe unaona bwana mimi hiyo ndogo niongezeni. Ukiongea tu kauli hiyo, wakwambia poa. Wanampigia simu kwa bwana sikia, huyu bondia ana matatizo, kavunjika mguu au kavunjika mkono, hata kuvunja chochote kile. Ili mradi uikose hiyo mechi. Sasa tuna bondia wetu huyu hapa bwana. Unajua wanamtumia picha pasta nini?
Uzito ule ule.
Uzito ule ule. Anatumiwa. Angalia hao wawili, mchagua moja hapo. Wewe ukitumia wawili ushambole kavunjika mkono au kaambiwa bwana afanye mazoezi karudi kasafiri zake huko ameenda zake wapi huko Kenya au wapi. Hachezi ngumi siku hizi, utafanyaje? Huwezi kufanya chochote. Kwa wao ndo wanapokea oda na wao ndo wanajua kukupa wewe safari.
Na
Yuko yani yeye ndo anaweza akakuvunjia wewe safari na ukianza kucommand, yo mimi nataka niende na kocha wangu.
okay.
Nataka niende, poa nendeni mkakete tiketi nendeni. Anatafuta bondia mwingine.
Kwa hiyo ndio maana katika miaka karibuni kuna tukio lilitokea Urusi, nakumbuka ilikuwa inahusisha kina bondia Mfaume, kuna bondia lakini class lilitokea South Africa ambapo mikataba walioiona ilikuwa inaonyesha kiasi fulani cha fedha, lakini wanafika ulingoni wanaonyesha kiasi cha juu.
Kabisa. Kabisa. Sasa utakutana mikataba mingine.
Wakaamua wapambane tu, wakabe wachukue mzigo.
Ndio hizo changamoto.
Wewe vipi ukukaba kuchukua mzigo?
Bwana.
Eh?
Mimi siwezi kufanya hivyo.
Wakabe na uhakika iliyoandikwa sio yenyewe.
Siku na mimi sikutaka hata kutaka kuona huo mkataba wa huko.
Ndio.
Mimi nilichoonyeshwa ni mkataba wa huku huku tu basi.
Yeah. Lakini tuwe tukiangalia pia kwa upande mwingine sasa mapambano hapa nyumbani.
Ndio.
Ukiangalia ulivyokuwa mkipigana huko nyuma kwenye mapambano mengine, lakini kuingia kwa Azam TV na mapromota kama wakina Meja Semunyo na wengineo kuingia katika ngumi, maslahi yanaendaje sasa hivi na faida inayopatikana kwa Azam TV kuingia ni ipi?
Kabisa. Kwa sasa hivi maslahi ni makubwa sana, ni mchezo wetu wa boxing. Maslahi ni makubwa sana, hasa Azam alivyoingia kuonyesha mchezo kuwa ni halali na umeruhusiwa kupigana kwa Mtanzania yote anahitaji kushiriki boxing. Huu mchezo ni halali. Kwa hiyo maslahi yake ni makubwa sana, na mimi namshukuru Meja Semunyo, amekuwa akiwasainisha mabondia mbalimbali na amekuwa kila mwaka akifanya fight zaidi ya 3 ya 4, umeona bwana. Kwa hiyo yani huku yani kuingia Azamu ameleta pia kupush kuwakaribisha wale mapromota wakubwa wakubwa kama akina Mo nani, umeona bwana. Yaani mapromota wenyewe wamekuwa wakijitokeza kutokana na Azamu kuonyesha hichi kitu hadharani. Kwa hiyo mapromota pia nao wamekuwa wakivutiwa, na kumbe na mimi naweza nikaandaa kitu kama hichi na kikaiti. Wengi wanakuja na wanaandaa na sasa wamekuwa wakifanya vizuri. Umeona bwana.
Pambano tarehe 26, tutegemee nini kutoka kwako na watu waitambue vipi sasa gym yako ukiwa unawakilishwa na Torres?
Tarehe 26 wategemee burudani nzuri kwa bondia wangu Torres Mnyama, kichwa kisichokuwa na ubongo. Mimi kama kocha nafurahi kuwa na bondia huyu, na enjoy sana, nampenda sana. Na uhakika wa Tanzania siku hiyo wataenjoy, waliofika ukumbini wataenjoy zaidi. Itakuwa ni burudani ya kutosha. Torres ana kipaji kikubwa sana, kila siku nasema Kikubwa sana, ana vipaji vingi na boxing ndio zaidi, anajua sana mchezo wa boxing ngumi. Yuko vizuri sana Torres. Tatizo tu mwanzo ilikuwa alichokuambia mwenyewe kwamba alikuwa na kuziba mapengo ya watu. Kuziba mapengo ya watu, alikwamba kuna mtu labda kaumia anaambia njoo ukave hapa, lakini Torres sio hivyo. Kwangu mimi atakimbia ulingoni, kwangu mimi matokeo yatakuwa ni mengi.
Kwa sasa
Huyu jamaa wa kesho kutwa ni daraja, yani daraja ya kuvukia. Tunataka turudi Ulaya tena.
Torres, naomba unataka kuongea, kuongea mwanangu.
kabisa. Na mimi cha mwisho kabisa nimalizie. Nachotaka kumwambia huyu Richard Mkude. Huyu Richard Mkude kama shemeji yangu tu, maana mimi nimezaa na dada yake Morogoro. Morogoro mimi ukweni kwangu muda wote pale mimi nani nina makazi yani. Na nachotaka kumwambia huyu Richard Mkude ajiandae vya kutosha hizi siku zilizobaki ili tukaonyeshe mchezo mzuri. Asije kuwa kama yule mwanariadha mwenzie alikuwa anakimbia kimbia kule Kigamboni mpaka dakika ya mwisho kanishinda mimi kwa mbio yani. Mbio mimi sikujiandaa kwa mbio, nilijiandaa kwa kupambana. Umeona bwana, afanye mazoezi tukapigane pale Ubungo Plaza. Hii live bila chenga. Huwezi kusema oh sijapigwa, kila mtu ataona kama umepigwa, kila mtu ataona kama umepiga mtu. Nachotaka kumaliza cha mwisho kabisa. I fight my life. I fight my life and my family. I don't fight for show. Sipigani mimi kwa kuonyesha show au kufurahisha watu, napigana kwa maisha yangu.
Ai bwana, kweli ulipanda ndege kwenda Uingereza bwana.
Kabisa.
Kiingereza kimenyooka namna hiyo.
Ya.
Ewa nimegwala mwanangu, Kiingereza hakuwezi.
Kabisa.
You fight for your life. Uko vizuri sana bwana. Hivi ndivyo ambavyo tunamaliza hapa na bondia asiyekuwa na ubongo. Huyu ni Said Faraji almaarufu kwa jina la Torres, ambaye tarehe 26 atakuwa anacheza na Richard Mkude akiongozana na kocha wake hapa Jabulani bwana Richard Patrick. William Emmanuel nani?
Emmanuel John.
Emmanuel John, bingwa wa kupiga padi. Usione tu hapa freezer, kila kishika padi ile shughuli unayo. Tarehe 26 tusikose basi kuwa pamoja katika pambano hili ambalo wanyama sasa wamerudi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Shukran sana.